Yes, ebana, kuna mijadala mingi ambayo inaendelea mitandaoni kuhusiana na Hitimana Thierry pamoja na Didi Gomes da Rosa kwamba nani ambaye ana CV nzuri, nani ambaye ana kiwango kizuri cha elimu ya ufundishaji wa kabumbu ama soka katika nchi yetu ya Tanzania. Na ni mjadala ambao umekuja mara baada ya siku moja tangu Simba Sports Club imtangaze kwamba Hitimana Thierry atakuja kuwa kocha msaidizi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Watu wakajiuliza sasa inakuwaje Hitimana Thierry anakuja kuwa kocha msaidizi na ana CV ambayo itamfanya awe kocha mkuu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mvutano bado unaendelea kwenye social media, lakini mimi niko hapa kukupa points chache tu ambazo ukizichukua utaelewa kwa nini Simba wamemwajiri Hitimana Thierry, lakini pia utaelewa ni CV ya nani ni kubwa na CV ya yupi ni ndogo kuliko ya mwenzake. Tuanzie hapo, kwa nini Hitimana Thierry anakuja kuajiriwa kama kocha msaidizi katika kikosi cha Simba alafu atasimama kama kocha mkuu kwenye bench wakati ambapo Simba itacheza ligi ya mabingwa barani Afrika? Kwa sababu Hitimana Thierry yeye ana leseni A katika shirikisho la mpira barani Afrika, yani CAF. Yani yeye ufundi wake, ujuzi wake wa kufundisha kabumbu una leseni A, lakini inatolewa ama imetolewa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Didi Gomes da Rosa yeye ana leseni A ambayo imetolewa na shirikisho la mpira barani Ulaya, yani UEFA. Kwa hivyo tukilinganisha kwenye ngazi, Didi Gomes da Rosa leseni yake ina thamani kuliko leseni ambayo anayo Hitimana Thierry. Hiyo iko very clear, lakini tofauti inakuja wapi? Tofauti inakuja kwa watu ambao wanafundisha vilabu vya bara la Afrika kutokea nje ya Afrika, wao wanatakiwa kuwa na leseni ya UEFA A Pro, yani ni zaidi ya ngazi moja ambayo anayo Didi Gomes da Rosa, na hii inaeleweka, ni kitu cha kawaida. Lakini Hitimana Thierry yeye kama ni walimu ambao wanatokea bara la Afrika, basi wanatakiwa kuwa na leseni ya A ambayo inatolewa na shirikisho la mpira barani Afrika. Nikupe mfano mdogo. Hapa nchini Tanzania, kwa Watanzania ambao ni wazawa, kuingia katika mbuga za wanyama yawezekana kiingilio ikawa ni shilingi 10,000. Kwa mfano, kuingia Serengeti ni shilingi 10,000 kwa Mtanzania wa kawaida, lakini kwa mtu kutoka Ulaya nje ya Tanzania na mataifa mengine duniani kuingia katika mbuga ya Serengeti kwa mfano hatochajiwa kiasi cha chini zaidi ya $10, yani ni $10 na kuendelea. Sasa ukiangalia kwenye kufananisha, yule Mtanzania atalipa shilingi 10,000, huyu akilipa $10, ukija kuilinganisha ni kubwa kuliko ile ambayo ameingia nayo Mtanzania. Ndio kitu kilichotokea kwamba walimu ambao wanatokea katika bara la Afrika wao leseni yao inayohitajika ni CAF A, yani leseni A ambayo inatolewa na shirikisho la mpira barani Afrika, lakini walimu kutokea nje ya bara la Afrika wao wanahitajika kuwa na leseni ya UEFA A Pro, yani ni zaidi ya kile kiwango ambacho CAF wao wanakitoa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu ambacho ni cha kawaida na katika kulinda yale maslahi ya walimu wa ndani, kwa sababu wangeweka maslahi sawa, ina maana walimu wa nje wangepata kazi zaidi kuliko jinsi ambavyo walimu wa ndani wangepata kazi. Leo tunaona kama endapo kusingekuwa na kigezo hichi, Hitimana Thierry asingeajiriwa katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo yote hiyo ni kujaribu kupromote wale walimu wazawa ambao wamepata mafunzo yao kupitia shirikisho la mpira barani Afrika CAF, waweze kupata ajira zaidi katika vilabu ambavyo viko ndani ya Afrika na kuweza kutaka, kama endapo klabu inataka kumwajiri mwalimu kutokea nje ya Afrika, basi awe na vigezo vikubwa na awe na kitu cha tofauti zaidi kuliko vile ambavyo wamevikosa watu wa ndani. Kwa hiyo CAF wanaamini mtu akiwa na leseni ya UEFA A Pro, ina maana ana uwezo mkubwa kuliko yule ambaye ana CAF leseni A ambayo inatolewa na shirikisho la mpira barani Afrika. Kwa hiyo ni mjadala huo ambao mimi kwa mandhari ambayo nimeweza kuangalia, watu wengi hawajaelewa hicho kitu, wanadhani mwalimu Hitimana Thierry yeye leseni yake ni kubwa kuliko ya mwalimu Didi Gomes da Rosa. La hasha, bali ni kupishana tu kwa hiyo mitazamo na jinsi gani ambavyo watu wanauelewa juu ya leseni hizi ambazo zinapatikana. Lakini ukiuchukua ule mfano ambao nimekuonesha juu ya wageni viingilio vyao vya kuingia katika mbuga za wanyama na wazawa viingilio vyao vya kuingia katika mbuga hizo hizo, nafikiri utanielewa vizuri kwamba Didi Gomes da Rosa yeye kiingilio chake cha kuingia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama kocha kiko juu zaidi kuliko kile ambacho anakitumia Hitimana Thierry kuingia kama kocha katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu Hitimana Thierry ni mzawa wa bara la Afrika. Didi Gomes da Rosa Yeye sio mzawa, ni mgeni katika bara la Afrika, na hiyo ina malengo fulani kama nilivyokueleza, ni kujaribu kupromote, kujaribu kuwashawishi ama kushawishi vilabu viendelee kuwaamini ama kuwapa kazi wale ambao ni makocha ambao ni wazao wa bara la Afrika na kuweza kuepukana na hivyo. Kwa hiyo ni changamoto hiyo tu ambayo ipo. Kwa hiyo ukiingia kwenye benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba utakutana na kocha mkuu ambaye atakuwa ni Didi Gomes da Rosa, ataiongoza Simba katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, michuano ya kombe la FA, akisaidiwa pamoja na Didi, na pamoja na Hitimana Thierry kama kocha msaidizi na Selemani Matola. Tukija katika ligi ya mabingwa barani Afrika, atasimama Hitimana Thierry kama kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba akisaidiwa na Didi Gomes da Rosa na Selemani Matola kama kocha mwingine msaidizi. Lakini baada ya hapo Simba inahakikisha kwamba Didi Gomes da Rosa anapata leseni yake hiyo ya UEFA A Pro, na baadaye mwezi Januari inasemekana atarejea kama kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba katika michuano yote sasa baada ya kupata leseni yake hiyo. Kwa hiyo kuanzia mwezi Januari mambo yote yatakuwa sawa, na Didi Gomes inasemekana anasoma online kwa sababu tunajua wenzetu kule barani Ulaya wana mifumo rafiki ambayo inawasaidia wote ambao wanatamani kusoma na kujiendeleza waweze kufanya hivyo kupitia mtandao. Kwa hiyo Didi Gomes inaonekana online anakamilisha mambo yake, na inasemekana Januari atahitimu na atapata leseni yake vizuri kabisa, na kwa sababu tunafahamu Simba ina mechi mbili za hatua ya kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna watu walikuwa hawajaelewa, wanadhani kwamba Simba itaanzia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. La hasha, Simba inaanzia katika hatua ya kwanza, ukiacha na hii hatua ya preliminary, hatua ya awali ambayo Dar es Salaam Young Africans wanacheza. Ikishaisha hatua hiyo ya mechi za nyumbani na ugenini, basi Simba itaelekea katika hatua ya kwanza. Kwa hiyo itaungana na wale washindi ambao wanatokea katika hatua ya preliminary ambayo ndio wanacheza Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo baada ya hapo Simba atacheza michezo miwili nyumbani na ugenini. Endapo atashinda, basi atakwenda moja kwa moja katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hatua ya makundi mara nyingi huwa inachezwa kuanzia mwezi Januari na kuendelea, kama tulivyoona msimu uliopita wakati Sven Vandenbroeck anaondoka, Simba ilitafuta kocha na kuanzia mwezi Januari wakaungana na Didi Gomes da Rosa kama kocha mkuu mara baada ya Sven kuomba kuondoka katika klabu ya Simba. Kwa hiyo hatua hii ambayo Simba watakwenda ya makundi, kama wakifanikiwa kwenda, wanaweza wakaanza kumtumia Gomes kama kocha mkuu. Hebu nipe comment yako, wewe ulielewaje kuajiriwa kwa Hitimana Thierry katika klabu ya soka ya Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.